Toka pale tupige hatua tuanze kuzungumzia viambishi. Umemaliza kuandika viambishi? Ni muhimu sasa utilie mkazo viambishi. Ikiwa kimoja kinaitwa nini? Kiambishi. Kwa hivyo viambishi, ukiangalia neno hili viambishi limetokana na neno nini? Kuambisha au kuambika. Na kuambika ni kuongezea, au si hata si ya kuongezea, ni pale ambapo unaegemeza kitu. Unaegemeza kitu kwa kingine. Unakiegemeza kwa kingine, yani unakiongezea pale kwa kingine. Kwa hivyo utapata kuwa viambishi vinaongezewa kwenye mzizi wa neno. Kwa hivyo ukiulizwa viambishi ni nini? Viambishi ni kipashio au silabi ambazo huunganishwa na mzizi wa neno ili kuwasilisha maana tofauti. Ni silabi, tuseme ni silabi, tuseme tu mara moja ni mofimu, si ndio? Kwa sababu tulisema mofimu inaweza kuwa nini? Inaweza kuwa silabi ikawa neno, si ndio? Au lakini wakati mwingi tuseme ni mofimu, sema tu ni silabi. Ni silabi au kipashio, si ndio? Ni silabi au kipashio. Ni silabi ambazo huunganishwa na mzizi wa neno ili kuwasilisha maana tofauti. Kwa hivyo ni kipashio au silabi ambazo huunganishwa na mzizi wa neno ili kuwasilisha maana tofauti. Naweza kusema pia ni silabi au kipashio ambacho huunganishwa na mzizi wa neno ili kuwasilisha maana tofauti. Kwa hivyo viambishi huongezewa kwenye mzizi. Tumejua namna ya kutafuta mzizi. Viambishi hivi vinaongezewa au vinaunganishwa na mzizi wa neno ili kuwasilisha maana tofauti. Na kuna aina mbili ya viambishi. Umepata kuna viambishi awali na kuna viambishi nini? Tamati. Viambishi awali huja mwanzoni kabla ya mzizi. Huja mwanzoni kabla ya mzizi. Navyo viambishi tamati huja baada ya mzizi. Baada ya mzizi. Hamnisikizi kabisa, mnaendelea tu na kuandika. Andika umalize sasa, kwa sababu ni muhimu yale nitakwambia kutoka hapa uyatilie mkazo. Haya, andika umalize. Andika ukamilishe. Orodhesha.
Kuandika. Sikiliza kwanza. Tumesema viambishi awali vinatokeza mwanzoni kabla ya mzizi, si ndio? Tukasema viambishi tamati huja baada ya nini? Baada ya mzizi. Kwa hivyo viambishi awali huwakilisha dhana ya, yaani huonyesha maana gani, huwa na maana gani, yaani vinaonyesha nini? Kuna vile vinaonyesha nafsi, kuna vile vinaonyesha nyakati na hali, kuna vile vinaonyesha urejeshi, kuna vile vinaonyesha ngeli, kitendo au mtenda. Ukiangalia navyo tamati, wakati wote vinaweza kukuonyesha dhana hizi saba peke yake: kishio, mahali, wakati, virejesho au urejeshi, rai, himizo au kuamrisha, mnyambuliko na viulizi. Kwa hivyo tuanze kwa viambishi awali. Tutakosana. Unaangalia nani na ni wewe? Si unaandika? Nataka uelewe kwanza hapa, nitakupa muda wa kuandika. Viambishi awali tumesema kwanza vinaonyesha nini? Nafsi. Ukiangalia na ni nafsi ndani ya kile kitenzi, nitaongea, ile ni, si ni nafsi ya kwanza umoja. Kwa hivyo pale chini utaandika kama umeambiwa pale, umeandikiwa nitaongea, utapigia mstari ile ni peke yake, alafu useme ni nafsi ya kwanza nini? Ya kwanza umoja, ambayo ina maana nini? Mimi, si ni mimi? Nafsi ya pili ni utaongea, u, sinawakilishwa na u, wingi ni mtaongea. Angalia pale mahali uliandika, fungua mahali uliandika ndio twende pamoja. Fungua mahali uliandika. Ukipewa neno ataongea, utapigia mstari ile a, useme ni nafsi ya tatu nini? Umoja. Unaona? Nafsi ya tatu nini? Umoja. Viambishi awali pia vile vinakuja kabla ya mzizi vinaonyesha nyakati na hali. Wakati gani? Ukiona anasema utaimba wimbo, ile ta unaipigia mstari chini yake unasema ni nini? Wakati. Wakati upi? Ujao. Ukiandikiwa pale ameimba, umepewa kitenzi ameimba, ameimba wimbo, ile me unaipigia mstari hapa chini unasema ni nini? Hali ni hali timilifu. Na a hapa ni nafsi ya ngapi? Ni nafsi ya tatu nini? Ni nafsi ya tatu umoja. I a peke yake. Me tumesema ni hali timilifu. Na hapa katika nitaongea, ta ni nini? Ta ni nini? Wakati. Wakati ujao. Vizuri sana, wakati ujao. Umepewa neno kucheza. Huu ni nini? Ni hali ya ni mazoea. Hali ya mazoea. Si ni sawa? Haya, pia viambishi awali vile vinakuja kabla ya mzizi pale mwanzoni huonyesha pia urejeshi. Kwa mfano, alikonunua. Alikonunua. A inawakilisha nini? Nafsi ya tatu. Nafsi ya tatu umoja. Mifano hii yote nataka utaandika baadaye. Nafsi ya tatu moja. Lini? Wakati. Wakati uliopita. Na ko ndio sasa nini? Kirejeshi. Ni kirejeshi, kinaturejesha. Au unaona umeandikiwa unaopanda au unaopandwa. Ile o itakuwa inaonyesha urejeshi. U inaonyesha nini? Nafsi ya pili Unaopandwa. Haiwezi kuwa unaopandwa. Unajua kwa nini haiwezi kuwa nafsi? Nafsi inazungumzia mtu. Unaelewa? Kama unaona u sasa inaenda kwa ngeli. Si ni sawa? Inaenda kwa ngeli. Unaelewa? Inaenda kwa ngeli. Nafsi wakati wote unazungumzia kuhusu mtu, mimi, wewe, yeye. Unaelewa? Mimi, wewe, yeye. Nazungumzia watu. Lakini unaopandwa si ni mti? Kwa hivyo ni kitu, si ndio? Utaangalia kama ni ngeli, inapaswa kuwa ngeli. Viambishi awali nne huonyesha ngeli. Ngeli. Na sasa umefunzwa kuhusu ngeli ukaelewa kabisa, si ndio? Lakini sasa lazima uandike, uangalie. Kuna kolimwa. Tuendelea kusoma kwa sababu wanaenda kupiga kengele. Kuna kolimwa. Ile kuu hapa ya kwanza inaonyesha ngeli na ni ngeli ya pa, ku, mu. Ko inaonyesha nini? Ko inaonyesha nini? Kuna kolimwa. Ko inaonyesha nini? Urejeshi, si ndio? Au kirejeshi, urejeshi. Si ni ko? Usisahau, sitaki usahau. Ingia. Katika lile neno la kwanza pale limeandikwa anajipoza. Angalia pale mahali uliandika. Ndio, naam.
Kengele.
Kengele. Oh.